Na panya, wajua panya anakula kila kitu. Ukitaka kupambana na panya, usizibe tundu yake, ile tundu panya anapita ndani, usizibe na mkate, kwa sababu atakula, si namna hiyo? Kwa hivyo hii tundu ya panya ambaye ametusumbua tuzibe na kura. Muko tayari kuchukua hiyo kura? Na mimi nimejitolea. Ukiona sasa vijana kama sisi tumeanza kutoka, na mimi nawaambia kufikia mwezi wa 6 mtaona vile watu watakuja, kwa sababu tunasimama upande wa haki, upande wa watu. Nimeona hapa Gema imejipanga, na mimi naenda kupanga Pwani, na kule mimi niko na wakora, lakini najua dawa yao. Niko na wakora ambao wako na mambo mengi, na mimi nataka kuwahakikishia nyinyi, mkifinya upande hii, mimi nitafinya coast yote. Nitaanzia kule Lamu, Lungalunga, Kwale, Taita Taveta, Mombasa. Na sasa safari hii tumejitolea, kwa sababu mimi nimekimbia siasa kidogo, nilikuwa nimefanyiwa upasuaji mara 3 ya magoti. Kama mimi naweza kuja hapa naumwa na magoti sijapona bado, tunaanza vuguvugu la 3. Nyinyi ni nani muogope hii vita? Jela ni ya wanaume, lakini hii Kenya tutaikomboa. Mimi sijaona udhalimu mkubwa katika miaka 3 ambayo imefanyika. Vitu zote zinaenda shagala bagala. Wizi umezidi. Mauaji ya kiholela yamezidi. Ubinafsi umezidi. Kenya imekuwa mali ya mtu mmoja. Na ni lazima sasa tusimame. Mimi niko hapa, nimechaguliwa na UDA.
Msikilizaji wangu, usisahau kusubscribe, view and share widely the EBK channel kwa sababu ya uboreshaji ya utangazaji zaidi. Na tunapoona ni kwamba chama cha UDA sasa iko na kazi kubwa sana baada ya watu wa chama hiyo kujitoa, kwa sababu hivi unakumbuka hivi majuzi tu Sifuna aliweza kujitoa kwa chama hicho na amekuwa sasa ni mpinzani mkubwa wa kupindua hiyo serikali ya UDA. Na sasa tunavyozungumza, tunaona kwamba kuna viongozi wengine wabunge, baadhi ya wabunge wameweza kujitoa kwa chama cha UDA na kwenda kwa chama cha upinzani. So tunavyoelekea ni kwamba sasa the President of the Republic of Kenya ni lazima akae chini na kutafuta mbinu ya kufanya ili chama cha UDA kiweze kuwa imeimarika kwa uchaguzi tunayoelekea, kwa sababu kila uchao tunaona kwamba chama cha UDA inapoteza wafuasi wake na kwenda kwa chama cha upinzani. Hivyo the President of the Republic of Kenya kwa sasa tunaona kwamba anapoteza watu muhimu ambaye wangemsaidia katika uchaguzi tunayoelekea.